Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, kumbuka tuko hapa Chango, kipindi kikiwa Tunda la Imani. Kipindi hiki huja kila mara masaa kama haya, naongea kuhusu shuhuda ambazo watu wamezipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry. Wengi wameshika vazi lake na wengi wamekuwa na matatizo mengi, lakini baada ya kukutana naye basi waliweza kupokea uponyaji ama tatizo ama matatizo waliokuwa nayo yaliweza kuisha. Basi hapa leo tuko na mgeni wetu ambaye anatupa shuhuda ama ushuhuda ambao aliuona baada ya sijui ni kipi kilifanyika, lakini kabla sijataja kitu, basi wacha mgeni huyu aweze akajitambulishe, aseme yeye ni nani, anatoka wapi na aliweza kujua runinga ya EGTM kwa njia ipi. Basi karibu mgeni wetu. Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Shalini Ngato. Natokea mtaa yenye inaitwa Ikumba.
Kumba. Tunatoka Ikumba.
Ikumba.
Basi mpenzi mtazamaji, anasema amejitambulisha kwa majina Shalini, anatoka Ikumba. Ikumba iko sehemu ipi Shalini? Unajua Ikumba, kuna wengi wanasema Ikumba ni mfupa kwa lugha ya kwenyu, na wengine pengine wanasema ni kitu kingine tofauti. So Ikumba iko maeneo yapi?
Ikumba iko ukifika Majengo unapanda hii route ya kwenda Luanda. Kuna shule hapo inaitwa Mdasa.
Mudasa.
Ni hapo hivyo.
Aha. So ikapo Mudasa. Pengine Shalini, ningependa kuuliza uliwezaje kujua hili kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry? Kwa sababu kupatikana hapa lazima kuwe na chanzo ama kuwe na mahali ambapo wazungu wanasema the root cause. Uliweza kujuaje? Ulijua hili kanisa la Eden ama mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri kwa njia ipi? Ama ulimjuaje? Rafiki ama ulimtazama kwa TV ama kuna vile uliona kitu chochote?
Ilikuwa ufunuo.
Jaribu kusongeza microphone kwenye mdomo.
Ilikuwa ufunuo. Because mi sikuwahi jua Apostle Asheri ni nani. Sasa kuna siku neema ya Mungu inatosha. Mwezi wa 3 nilikuwa nahangaika mpaka nika lose hope in life. Lakini kuna kitu ilinikujia kama malaika.
Naam.
Mpaka nikashindwa, ni mtu amenitumia ghost ama ni nini? Apostle Asheri akaniambia, msichana, umehangaika sana. Umehangaika na magonjwa, yani hauna mwelekeo. Kuja kwangu. Nashukuru mkono wa Mwenyezi Mungu iliniguza. Na hadi wa leo huwa nakaa chini najiuliza nimefanya nini mpaka nikakuwa nime lose hope kwenda kanisani. Lakini kupitia nabii nimekanyaga church na naona yani roho wa Mungu inaendelea kunijaza. Sasa hiyo mwezi hii shida tu ya mgonjwa nilikuwa nakwambia, kulikuwa na kakitu.
Kidogo kidogo tu kwanza. Unajua kuna mtazamaji pale anasema kwamba Nabii Asheri alikuambia ati msichana, nimekuona ukihangaika.
No.
So alikuwa anakuambia ukiwa wapi haswa?
Sasa nikiwa kwa nini? Kwa ndoto.
So alikuwa anakueleza kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Aha.
Fungua TV yako, utazame, ufungue hii channel
Microphone kwa mdomo kiasi.
JTM TV. Kwa TV yangu sikuwahi ona station kaa hiyo. Mimi nilikuwa naona nani? Lakini nilienda kwa TV kusearch, nikaona huyo apostle. Hapo ndio maisha yangu ilibadilika, nikaendelea kumfuata, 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 kumfuata.
Na pengine ulisema kwamba maisha ulikuwa unataka ku give up in life.
Hapo yeah.
So ni kipi haswa kilikuwa kinakupeleka hadi uweze ukaachana na maisha ukaona ya kwamba yamekuwa magumu?
Maisha ilikuwa ngumu, yani mapato kupata ni ngumu. Mpaka nikasema yani mpaka nikakuwa nimesema nichukue hata watoto wangu nipeleke kwao, nikule raha ya dunia.
Lakini Mungu akanikataza. Nikaendelea kuomba, kuomba, kuomba. Mwezi wa 4 niliona mabadiliko kwa maisha yangu. Mpaka mwili yangu haikuwa hivi. Mimi nilikuwa mtu mkonde.
Yaani ulikuwa wale wanasema 1GB.
1GB.
Ehe, walikuwa 1GB. Ehe.
Yaani kupitia Nabii Asheri kutoka kwa 1GB up to now unaona yani niko na afya. Yaani hata ukitembea mpaka watu wanaku appreciate. I thank God.
Pengine juu umesema kwamba ulikuwa 1GB, ni kitu kipi haswa kilifanyika ndipo sasa hizi sijui kama ni 8GB ama sasa uko wapi saa hizi? Ni kipi kilifanyika ambapo unasema una appreciate Nabii Asheri, watu wakikuona wanashangaa kama ni wewe?
Kwa neema yake na mafunzo yenye anatufunza kwa TV inabadilisha maisha ya watu wengi.
Yaani mafunzo tu.
Imenibadilisha. Hii kuomba, kutubu, yani mawaidha ukimfuatilia unaona imani ya Mwenyezi Mungu iko mbele yako.
Na pengine hapo awali ulikuwa umesema kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimetoka kwenye mguu wako. Pengine unaweza tueleza ni kipi haswa kilikuwa kimetoka kwa mguu wako?
Sasa ilikuwa na ndani.
Nini hicho sasa? Kwa sababu ya mtazamaji pale nyumbani anataka kujua ni kitu kipi ambacho kilikuwa kimetoka kwa mguu.
Ilikuwa like boil na imetupwa ndani. Si ile ya kutoka nje.
Microphone kidogo juu.
Si ya kutoka nje. Lakini nashukuru Mungu, mwezi wa 4 nilipona kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Na pengine hicho kitu ambacho kilitoka kwa mguu wako kilitoka mwezi upi?
Kilitoka hiyo mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Hiyo mwezi wa 4 ndio niliona my life changing. Changing.
Yaani chanzo, unajua kuna kule kutoka, yani kutoka kuondoka, na kuna kule kuchipuka. Wacha tuseme sasa kuchipuka ilianza kuuma mwezi upi?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Je, ikianza kuuma ulijaribu kutafuta mbinu za matibabu kokote kule?
Hapana.
So ulikuwa Ulikuwa unapitia tu yale maumivu ambaye
Naomba tu Mungu. Yale tu mahubiri ya sheria na yani kuambia mtu fanya hivi fanya hivi. Kupitia neema yake nilipona. Hiyo kitu hakuna.
So unajua umesema kupitia neema yake. So neema gani ilikuponya? Unajua unaweza yeah.
Amesema, Chukueni chumvi mweke kwa maji na nataka kuiombea. That time niliona mabadiliko na ndio nilipona kabisa. Hata nilikuwa na allergy, ulcers, kupitia TV hayo mambo siyasikii.
Sasa nashangaa allergy na ulcers ilitoka wapi? Ama ni kwa sababu ya yale masaibu ambayo yalikuwa yanakukumba ukafikia mahali unasema kwamba afadhali ni give up in life?
yote Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tuko hapa na Shalini anatueleza jinsi ambavyo alivyojua Nabii Asheri. Yaani aliweza kujua Nabii Asheri kupitia kwa ndoto. Na sijui ndoto, yeye amesema ufunuo wa ndoto. Hapo ndipo ulijulia. Kuna pia wengi ambao nimekutana nao ukifanya haya mahojiano wanasema kwamba walijulia Nabii Asheri pengine kwa ndoto. Na sijui ile imani ilikuwa inajiconnect namna gani. Unajua hicho ndio kitu ambacho pia bado nashangaa kwa nini mtu ambaye hujamuona anakujia kwa ndoto. Na unapata kwamba unapopata kile kitu ambacho anakuambia na ukashuhudia kwamba ukajua hii EGTM TV. Awali ulikuwa umesema kwamba urudishe mtoto kwao.
Nilikuwa nimechoka.
Kwa mambo za kiulimwengu. So kumaanisha mtoto hadi saa hizi hujamrudisha.
Sikumpeleka.
Kwa nini?
Kwa neema ya nabii. Alinipa nguvu mpaka nikaona maisha yangu imerudi venye ilikuwa.
Sasa unajua kuna mtu ambaye anauliza, huyu amekuja kusema amekuja kwa ndoto. Sasa hii ndoto ilikupata aje? Ilikupata aje?
Hata mimi ndio huwa najiuliza alijuaje mimi?
Unajua kuna zile spirit zinajifanya kwa ndoto. So ndio tunashangaa hii ndoto ilikujaje hadi ukaona Nabii Asheri ni mtu ambaye hujawahi kukutana naye.
Hata sinakwambia hata TV mimi sikuwahi jua EGTM TV na inakaa aje. Lakini the time hiyo ufunuo ilinikujia nikapata yani hiyo channel naiona mpaka saa hii.
Hadi saa hii.
Na sasa baada ya kuponywa hivi, na pengine bado unafuatilia hiyo neema sana.
Sana.
Na saa hizi unaenda kanisani?
Yeah.
Wapi?
Hii kanisa hii.
Unaenda hapa sasa. Sasa hii ilikubalisha ukaanza kutoka mahali penye unaenda, lakini ulisema kwamba ulikuwa umeacha kanisa.
Sasa nilikuwa nimeacha kanisa kwa sababu nilikuwa nisha give up. Unaenda church na hakuna chenye church inakusaidia, haina haja, heri nikae.
So kumaanisha ulipokuwa unaenda hakukuwa na usaidizi, maombi ambayo pengine anaweza kukuza kiimani na pengine kuombea angalau magonjwa kama haya ambayo umesema ya kwamba yanakusumbua, haikuwezekana.
Hakuna.
So baada ya kuingia huku,
Hata sikuwa najua kuomba, hata kutubu, lakini kupitia Nabii Asheri nikiweka hiyo channel najipata pia mimi nafanya nini? Niko ndani.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda tupumzike, twende pumziko kidogo. Tunarejea hivi karibuni. Kumbuka tuko na dada Sharon, dada Charlene kutoka
Charlene. Ikumba.
Wapi?
Ikumba.
Likumba. Kutoka Likumba. Jina gumu zaidi. Tuko na dada Charlene kutoka hapo sijui Likumba ama Likumba. Hapa Chango na hapa Majengo. Majengo ndio.
Yeah.
Kutoka Majengo. Tuko naye hapa hivi anatusimulia jinsi Nabii Asheri alivyomuonekania kwa ndoto wakati ambapo alikuwa asha give up kwa maisha, yani aliona maisha yamefika mwisho, lakini najua ako na mengi ya kutueleza. Tutakaporejea tutakuwa na mengi. Basi wacha tuende mapumziko kidogo, tutakaporejea tutarejea na mengi zaidi.
Wakazi wa magharibi mwa Kenya, tumerudi tena na neno la Mungu kwa kishindo.
Kumbuka Yesu kwa ajili ya mateso na mapigo aliyopigwa upate kuishi vile unavyoishi.
Yaani kuanzia Jumatatu ya tarehe 13 hadi Jumapili 26 mwezi wa 10, mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri atakuwa na ibada ya ufufuo, yani revival, eneo la Chango, barabara ya Kisumu Kakamega Road, kaunti ya Vihiga. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri.
Hata jina langu sikukuwa naweza kuandika hivi.
Lakini sasa unaweza andika.
Kumbuka, ibada hii itakuwa live kwenye runinga yako ya EGTM TV. Usikose. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0711 739 404 ama 0725 783 902.
Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902.
Pastor Raphael Kimathi of Eden Gospel Trumpet Ministry Muthurwa Branch this Sunday invites you to a spiritual field service in Muthurwa Social Hall number 1 from 8 a.m. Don't miss this spiritual soul nourishment service. For more information, reach us on 0726 275 995 or 0720 618 823.
Basi karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya EGTM TV. Kumbuka kama unajiunga nasi sasa hivi, unatazama Tunda la Imani tukiwa hapa Chango. Tuko na dada Sharon, Charlene I mean. Sijui kwa nini hili jina Sharon limeingia kwa akili yangu. Ni dada Charlene ambaye anatoka Ikumba hapo Majengo, na ametusimulia jinsi alivyojua kanisa la Eden, ambapo anasema kwamba Nabii Asheri alimjia kwa ndoto akisema kwamba kwa nini unasumbukana na haya magonjwa na niko hapa naweza kukusaidia.
Inaitwa EGTM TV, na hakuwa anajua kama kuna kanisa ambalo linaitwa Eden, na pia hakuwa anajua kama kuna mtu ambaye anaitwa Nabii Asheri. Katika hiyo harakati akaweza kutafuta ile runinga, akabonyeza akaipata, na kutoka pale akakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri. Kutokana na hapo hivyo hali ikaanza kubadilika, na baada ya kubadilika sasa yuko hapa. Alikuwa anasema alikuwa 1GB. 1GB. Tunaweza ita hivyo. Ati ulikuwa 1GB. Na pengine kuna wale ambao wanatazama, yani tuseme hivi, wakati ambapo umekuwa pale nyumbani na umesema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa magumu kwako, pengine umejifunza nini kutoka kanisa la Edeni, kando na mahali ambapo ulikuwa unashiriki awali kabla useme ya kwamba sitaki kanisa?
Chenye nimejifunza, yaani Mungu ndio huwa anafungulia mtu upako wake. Hata upambane aje, lakini siku yako ya moja.
Na pengine ni utofauti upi ambao umeona katika kanisa la Edeni na pengine yale makanisa mengine? Sijui kama umeenda kule ama mahali popote ambapo umejaribu kushiriki, mahali ambapo awali ulisema kwamba ulijaribu kutembea kwa makanisa kadha wa kadha lakini haukupata usaidizi. Je, ni kipi haswa kilikufanya kwamba ukaona ya kwamba kanisa la Eden ndilo chaguo lako bora?
Kanisa ya Eden, yaani ukifuatilia, hata uwe na kikwazo ndani ya roho, unapata yenyewe imepotea.
So Eden sasa umejifunza nini?
Eden nimejifunza. Eden imenifunza kutubu, kuomba, kutulia. Mimi nilikuwa na hasira, nikaambia Mungu, Mungu wa Edeni, niguze roho yangu. Mimi ningeshikwa na hasira mwili na vibrate, lakini I thank God kwa hayo yote Mungu amenishusha.
Hey, hii hasira yake ilikuwa kali sana, yaani mwili una vibrate.
Mimi ina vibrate, nasikia inakatika.
So ni kipi haswa ikiwa umeshikwa na hii hasira, ni kipi haswa kilikuwa kinatuliza hii hasira yako?
Sasa chenye kilikuwa kinatuliza hasira, nafungua EGTM TV na naeka gospel worships, napata roho imetulia.
Pengine kabla kukutana na EGTM, wakati ambapo ulikuwa na hii hasira, ni kipi haswa kilikuwa kinatuliza?
Kulia.
Kulia. Si unajua
Mpaka machozi yaanguke ndio ifani.
kuna wale wengine wanasema kwamba iwapo nikishikwa na hii hasira, hasa yako ilikuwa ile ya kutetemesha. So iwapo nitashikwa na hii hasira lazima nigonge mtu, ama lazima nilie, ama lazima nifanye jambo fulani ndiposa hii hasira itoke. So yako
Yangu ilikuwa ya kulia na kuclick, kulia na kuclick. Sasa naona hiyo problem sina. Nimetulia kwa neema ya
Sijui wakati ambapo ulijua ukapatana naye hadi ikafika hapo mguu kawa sawa, yale maradhi magonjwa ambayo yalikuwa kwako na pia masaibu mengine yakaondoka. Je, wale ambao walikuwa wanaona ya kwamba maisha yako yameharibika wakakutana nao walisemaje?
Kuna wale walisema ameanza kumeza madawa. Kuna wale walisema sijui nimeingia kwa hii vitu za ulimwengu hizi.
Kwa sababu pengine kwa yule mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani aliona ya kwamba anaweza hadi maisha yamemlemea, alikuwa anataka ku give up kama wewe, unaweza kumwambia saizi vipi?
Mimi namwambia asi lose hope. Mungu yuko na Mungu wa Edeni yako. Akuje Eden Church, nabii atamkomboa na atarudi venye mimi niko hivi.
Na pengine iwapo umesema ilikuwa last year madhizia mwezi wa 4, This year.
This year.
Unajua kuna wengi ambao wanaona kwamba iwapo nishapata jambo ambalo nilikuwa nataka, saizi niko sawa. Vile ulisema kwamba ulikuwa katika ile hali na saizi unaona watu ukipita karibu na watu hadi watu wanashangaa, unatumia vitu vipi? Kuna wale ambao unapata wamepatikana katika hiyo hali, wakishaombewa wanasema mimi nimerudi sawa, so saizi naweza fanya vitu vyangu, naweza toka hata kanisa. Pengine kama wewe unafanya, unasemaje?
Mimi nitaendelea kushika kanisa. Na huwa nasema the time niko church, Mungu anipe kibali. Nipate hata hizi nguo zenye navaa mini skirt zimetoka zote, nianze kuvaa kiheshima.
Na sasa pengine je, Mungu akupe kibali. Iwapo Mungu atakupa kibali, ungependa kufanya kazi ipi kwa nyumba ya Mungu?
Kukua youth, kumtumikia Mungu.
Kwa sababu wewe ni youth, unajua youth ni kile kiwango ambacho kuanzia ile rika 18 kwenda 35. So ndio sisi tuko youth, si ndio? Je, ukiingia katika sasa vile umeingia, ni kipi hasa ungeweza kutumikia Mungu pale? Umesema kwamba umtumikie Mungu kwa njia ipi?
Yaani kutenda yenye Mungu anataka.
Sasa kwako kama ipi? Unajua kuna wale wa kuimba, kuna yule anasema nataka kuwa mhubiri, kuna yule ambaye anasema nataka kuimba, kuna yule ambaye anasema
Na kama ni kuimba hivi
So upande wako unaomba kibali cha uimbaji, na utafanyaje ndio upate kile kibali haswa?
cha uimbaji, lazima nijitie nguvu kwa kuomba,
Kwa kuomba. Asante sana dada Shalini. Na nakuomba Mungu akujalie na kujazie neema ya kutaka kile kibali ambacho unakihitaji, na pia pengine kama kuna watu wengine pale nje ambao wako na shida ambazo ulikuwa nazo, ungeweza kuambia nini kwa kumalizia?
wajitie nguvu. Ukitafuta Mungu yuko, na katika majaribu yote Mungu anasimama na wewe. Mungu amesimama na mimi na namshukuru kwa ubali amenitoa na familia yangu. Hata msichana, ningekuja na msichana wangu hata angetoa ushuhuda.
Hakuna ushuhuda sana. Na hakuna ushuhuda.
Hata leo aliniambia, mama, unaenda kwa Pastor Asheri. Akisingekuwa naenda shule, natamani tu nishike tu Pastor Asheri tu kwa mkono, nimwambie asante. Yaani umenifungulia, umeniponya kupitia runinga.
Shule urudi saa ngapi?
Saa 9.
Oh, saa 9. Pengine kama tutatenga muda pia itakuwa sawa.
Ama nitamwambia
Itakuwa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, huyu ni Shalini ambaye ametueleza jinsi ambavyo alivyojua kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry kupitia kwa ndoto. Jamani, kumbe ndoto zinafanya. Ndoto nazo ni nabii kidesign yake. Jinsi alivyojua Nabii Asheri kupitia kwa ndoto. Lakini iwapo kama wewe pia uko pale nyumbani na umewahi kuhusu Nabii Asheri, pia tuma ujumbe kupitia hiyo namba ya chini, na pengine wewe uliota akikwambia nini, kwa sababu Shalina ametuambia kwamba alikuwa naota Nabii Asheri akimwambia, dada, umezunguka sana na hayo magonjwa yako, lakini utakapokuja kwangu nitakuombea na utapona. Sasa hivi anasema yuko sawa na mwili wake amerudisha afya yake.
sasa niko sawa sawa.
Uko sawa kabisa, umerudisha afya yako, afya iko sawa.
Sawa. Hey. Sana.
So waliokuwa wanakucheka.
Waliokuwa wananicheka, hata nikiweka EGTM TV mtu anafanya hey, tutaona atafika wapi. Na mimi nasema Mungu wa Edeni, endelea kunifunulia kabisa, kila maadui wote waaibike.
So yani ukiweka EGTM yani wanashangaa umebadilika namna gani?
Hey. Tulidhani huyu si mwanakanisa.
Sasa acha nikwambie. Sasa wamekuambia kwamba kuna silaha kadhaa ambazo zinaweza fanya kazi. So iwapo utachukua hizo silaha pia zitakuwa sawa na zita wanyamazisha.
Zitawanyamazisha kabisa.
Yeah. So sijui kama uko na hizo silaha.
Niko nayo.
Uko nazo. So silaha kama hizo zinaimarisha maadui. Basi mpenzi mtazamaji, sina budi la kuambia kwamba tuko hapa Chango na Tumekuwa na Shalin ambaye ametoa huu ushuhuda wake vile mguu wake ulikuwa umevimba na aliweza kutafuta ule uponyaji. Alijaribu kutembea kwa makanisa lakini hakuweza kupokea ule uponyaji. Je, wewe pale nyumbani uko na tatizo lipi ambalo umeona ya kwamba umetembea hadi hospitalini lakini umeshinda ama tatizo hilo halijaweza kutatuliwa? Basi madhabahu ya Edeni na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri yuko hapa kwa ajili yako wewe. Basi ndani ya studio, kumbuka unatazama Tunda la Imani. Ni kipindi ambacho huja kwa ajili ya shuhuda ambazo za watu ambao wamepokea muujiza kutoka kwa madhabahu ya Eden Gospel Trumpet Ministry, naye mtumishi Nabii Kennedy Asheri. Basi ndani ya studio ni wako Philip Juma. Tukutane wakati mwingine masaa kama haya, na muwe na wakati mwema. Goodbye.